Baba yetu kwa neno, shangilia, shangilia neno kwa makofi makubwa na vigelegele.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hey, nimefurahi sana, mnaimba vizuri sana. Yaani nilivyosikia gisi ule bwana anaimba. Unaitwa nani bwana?
Augustin.
Unajua majina mengine sijui. Nani?
Augustin.
Ah, Augustin. Agostino. Ah, Bwana akubariki sana. Unaimba vizuri sana. Na huyu dada pia ambaye ameimba hapa ameimba vizuri sana. Mpaka nikaambia huyu bwana aanze kurekodi sana. Nafurahi sana kuwa pamoja na nyinyi vijana tena waimbaji. Haleluya. Na hii sasa ni wiki ya pili tuko pamoja hapa. Nafikiri tulianza wiki jana. Wiki jana sikujiandaa. Huyu jamaa alinishika hapo hapo tu akasema, baba tunaomba neno. Baba nikasema sasa neno lenyewe sijajiandaa. Akasema ah, hivyo tu. Kwa hiyo tukapiga hivyo hivyo. Lakini leo angalau si mnaona ninawapenda sana. Ehe. Kwa hiyo kwa heshima ya usomi wa neno la Mungu nitaomba msimame. Tufungue sote kitabu cha Methali, Methali sura ya 16 na mstari wake wa 3. Methali, tufungue sote kitabu cha Methali sura ya 16 na mstari wake wa 3. Karibu.
Tunasoma Methali sura yake ya 16 na mstari wa 3.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: wekea Bwana kazi zako na mawazo yako yatasimamishwa. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, ili neno ni la kwako, sio neno langu. Mimi ni mwanadamu tu, mtumishi wako. Naomba uwe pamoja nami nitakapoongea mbele hawa ndugu na dada zangu. Baba, tutawale sote, tuwe chini ya ulinzi na upako wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndiyo, mnaweza kuketi. Haleluya. Utafungua tena kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, fungua Petro wa kwanza sura ya 5. Umeshafika hapo eh? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Ehe, soma hapo.
Petro wa kwanza sura yake ya kwanza na sura ya 5 na mstari wa 8.
Ya 5, sura ya 5.
Biblia inasema hivi: muwe na kiasi na kuangalia adui yenu shetani kama simba ya kunguruma, anazunguka zunguka akitafuta mtu amumeze.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Haleluya. Tuna adui ambaye anaitwa Shetani. Amen, amen. Naomba mnisikilize kwa makini. Tuna adui ambaye anaitwa Shetani, ndiyo jina lake. Na huyu adui Shetani, Biblia inasema ya kwamba anatutazama tazama ili kwamba atumeze. Hivi na wewe adui Shetani anakutazama. Huyu naye adui Shetani anamtazama ili kwamba atumeze, akumeze wewe, ameze dada, atumeze sisi sote. Haleluya. Maadui sio sisi kwa sisi, lakini kuna adui mmoja ambaye anaitwa Shetani. Ndugu, unaweza ukasome kitabu cha Kutoka 19 mstari wake wa 11. Kutoka 19 mstari wa 11. Ehe. Kutoka 19, yes, na mstari wa 11.
Na mstari wa 11. Biblia inasema hivi: hata wawe tayari siku tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka kwa macho ya watu wote.
Ehe. Amen. Unaweza ukaishia hata hapo. Haleluya. Sasa kwa sababu tuna adui ambaye anaitwa Shetani. Amen, amen. Mungu daima ana desturi ya kuandaa watu wake. Haleluya. Kuandaa kanisa, kuandaa watu wake daima. Kwa nini? Kwa sababu kuna adui ambaye anaitwa Shetani, na bila kuandaliwa huwezi kupigana na Shetani. Haleluya. Shetani pia ni adui yako. Wadada hapa, shetani pia ni adui yenu. Aha, wandugu hapa, shetani ni adui yenu. Amen, amen. Kwa hiyo tuna adui mmoja ambaye anaitwa Shetani. Huyu Shetani si mtoto wa jana. Haleluya.
Shetani alianza vita mbinguni, hajaanzia hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua vizuri kanuni zote za kupigana katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kwa kupigana na shetani lazima uandaliwe kwanza. Haleluya. Mungu hajawahi kamwe kutuma mtu kazini hivi au kuingiza mtu katika Ukristo hivi au kufanya mtu amtendee kazi hivi hivi kabla kwanza hajamuandaa. Haleluya. Neno letu leo linaitwa maandalizi, kwa sababu tu ya utukufu wa Bwana, sababu haya yote yanatendeka kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Amen, amen. Mungu hajawahi kamwe kutuma mtu kazini kama hajamuandaa kwanza. Na nyinyi hapa ni waimbaji, vijana waimbaji. Amen, amen. Msipoandaliwa mtafanya kazi ya Mungu kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen, amen. Msipoambiliwa jinsi gani ya kumtendea Mungu kazi, mtapiga hizi gita, mtapiga hizi keyboard, lakini kinyume ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu ana desturi ya kuandaa kwanza mwanadamu kabla hajamuingiza katika kazi. Sema amen. Haleluya. Sasa ukiangalia vizuri Mungu katika desturi hiyo, fungua kitabu cha Samueli ndugu, Samueli 17. Mungu katika desturi hiyo kabla hajamtuma Daudi, haleluya.
Samueli wangapi?
Samueli wa kwanza 17. Utakatu kwanza hapo sababu utaanza kwenye mstari wa 28. Mungu kabla hajamtuma Daudi, Daudi usifikiri kwamba alikurupuka na kwanza pigana na Goliati. Hapana. Mungu alimwandaa kwanza. Sema amen. Mungu aliandaa kwanza Daudi, akamwandaa muda wa miaka. Haleluya. Akijua ya kwamba huyu Daudi atakuja kuwa mtawala wa taifa langu, akijua kwamba huyu Daudi atakuja kupigana na mtu anaitwa Goliati, akijua ya kwamba huyu Daudi ana kazi kubwa ya kufanya huko mbeleni. Kwa hiyo Mungu akawa kwanza na muda tosha wa kumwandaa Daudi. Haleluya. Anza hapo mstari wa 28. Samueli wa kwanza 17:28.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Eliabu mkubwa wake akasikia wakati alipokuwa akisema na watu.
Pole pole. Huyu Eliabu ndiye mkuu wa Daudi. Kumbuka baba yake ya Daudi Yese alikuwa na watoto 8. Amen, amen. Na katika hao watoto 8 wote Mungu alikuwa tu ameandaa mmoja tu aliyeitwa Daudi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Samueli wakati anaenda kuwapaka mafuta, hata wale wakubwa wanene walikuja, Mungu akamwambia Samueli, a sio huyo. Warefu wakaja, Mungu akamwambia Samueli, a sio huyo. Wote 7 wakapita, Mungu akamwambia Samueli, sio hao. Ikabidi Daudi atafutwe, ambaye alikuwa anachunga nyama, akaletwa. Baadaye Mungu akamwambia Samueli, ndio huyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu kabla hajaingiza mtu kazini anamuandaa kwanza. Sababu Mungu alijua kwamba kuna vita ambavyo huyu mtumishi wangu atafanya. Mungu hawezi kukutuma kazini kabla kwanza hajakuandaa. Haleluya.
Amen.
Hivi kisi Mungu amewaita nyinyi katika uimbaji. Nafikiri nyote hapa ni waimbaji. Hivi, amen amen.
Amen.
Yule ambaye amekuja kwa kukurupuka bila kuandaliwa na Mungu, atastukia anaimba na anafanya uzinzi. Amen amen.
Amen.
Atastukia anaimba na anafanya mambo ambayo hayastahili. Kwa hiyo inabidi kwanza Mungu akuandae.
Amen.
Mungu alikuwa ameshamuandaa. Sema amen.
Amen. Amen.
Mungu aliandaa Daudi tangu porini, wakati anachunga nyama kulikuja simba na ndubu ili waibe nyama. Ule Daudi akapiga ule simba na ndubu mpaka akawaua. Alipowaua yalikuwa ni maandalizi ya Mungu. Ile ikampa ujasiri. Aliposimama mbele ya Goliati, akaambia Goliati, nakuja kwako kwa jina la Mungu wa Israeli. Akaambia Goliati, nakuja kwako kwa jina la Mungu wa Israeli, na wewe Goliati leo nitakata kichwa chako. Haleluya.
Amen.
Na kweli Daudi akasimama akapigana na Goliati na akamuua Goliati. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni kwa sababu Daudi aliandaliwa kwanza na Mungu. Amen, amen.
Amen.
Bila Mungu kumwandaa, Daudi asingeweza kupigana. Katika kila jambo inaomba kwanza maandalizi. Haleluya.
Amen. Amen.
Huwezi kwenda popote kama hujaandaliwa kwanza. Amen, amen.
Amen.
Hata habari za huyu Musa. Musa pia Mungu alimwandaa. Amen, amen.
Amen.
Usifikiri kwamba Musa alifaulu vile vita hivi hivi kwa mawazo yake. Hapana. Mungu alimwandaa kwanza.
Wakati Musa anaingia katika Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Usifanyie Mungu kazi kabla hujaandaliwa. Vous comprenez ce que je vous dis? Kazi ya Mungu sio kama kazi ya shirika. Na hata shirika si wanakuandaa kwanza. Wakikuajiri kwenye kazi, wanakupeleka kwanza semina. Ujue kwanza nini kazi utakayofanya. Ujue job description yako, utafanya hiki hiki hiki. Wewe ni project manager, kazi yako ni hii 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 hii. Wanakuandaa kwanza. Haleluya.
Amen.
Wenda miongoni mwenu kuna watu wamefanya kazi kwenye mashirika. Mimi nimefanya kazi kwenye mashirika, nimefanya kazi kwenye makampuni. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo huwezi ukaajiriwe kazi kama kwanza hujaandaliwa. Haleluya.
Amen.
Kwenye kampuni ya Bandu nimefanya kazi hapa muda wa miaka karibia miaka 3. Nikaenda na Moya Mining nimefanya kazi miaka. Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa DRC representative. Si unaona ni cheo kikubwa hicho. Na kule kwanza lazima wanakuandaa. Kila wakati tulikuwa tunaenda Dar es Salaam kufanya semina, wanawaweka chini, wanawaambia wewe kazi yako ni hii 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 hii. Mzigo ukifika Baraka unafanya hiki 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 hiki. Unatoka Baraka ukianza kwenda na Moya, mzigo unakuwa hivi hivi, unachunguza hiki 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 mpaka unafika na Moya. Waki offload mzigo lazima uone mzigo uko vile, uwe hivi hivi hivi, uende kwenye serikali, OCC wakupe document, DGDA wakupe document. Yaani wanakuonyesha kazi ambayo lazima ufanye kwanza. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maandalizi ni kitu muhimu katika kila jambo. Sasa simusha na umuhimu wa maandalizi. Nyinyi ndio vijana wetu. Haleluya.
Amen.
Unajua najisikiaga vizuri sana nikiwa hivi katika mkutano wa vijana kama nyinyi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asemeni amina vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wapiga vyombo hapa pia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najisikia vizuri nikiwa mbele ya vijana. Nyinyi vijana tusipowaandaa. Amen, amen.
Amen.
Tusipowaandaa nyinyi vijana, tusipowaandaa mnapiga fiasco. Amen, amen.
Amen.
Inaomba kuwaandaa sana kiroho ili kwamba mtendee Mungu kazi vizuri, na ili kwamba baadaye, baada ya sisi kuchoka, sababu hii kazi ya Mungu, wanadamu wanatumikia Mungu ni kwa muda. Amen, amen.
Amen.
Wahubiri wanakuja, wengine wanaenda. Si ni hivyo jamani? Hivi Musa bado anahubiri? Yoshua bado ni mhubiri hapa? Si unaona huko? Paulo bado ni mhubiri hapa? Wahubiri wanakuja, wanaenda. Hapa kulikuwa babu yangu Askofu Apollo Langi, bado ni mhubiri hapa? Wahubiri wanakuja, wanaenda. Hiyo ndio desturi ya Mungu kufanya kazi na mwanadamu. Sema amen.
Amen.
Sasa wale wazee wasipoandaa vijana, kesho wanakosa mfanyakazi. Amen, amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ujana ni umri hatari sana. Kijana anaona yeye anajua yote. Mabinti hapa mnajua yote kuliko hata mama zenu. Yaani mnajisikia nyinyi amawa wetu anaona wakati ume. Ni sisi sasa bashile becho. Amen, amen.
Amen.
Kama sio hivyo Bwana wabariki. Amen, amen.
Amen.
Lakini desturi ya vijana ni hivyo. Wao wanajiona kama wako juu kuliko wengine, na hafikiri, hasikii hata mashauri ya wengine. Vijana nao ni hivyo hivyo. Pale kwenye mzee anahubiri pale, mzee angenipatia mie pale. Ya, kama ningehubiri pale mie, mambo ingegeuka hapa mimi kama hey, baba. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio umuhimu wa kuandaa vijana. Kila serikali inaandaa vijana wake. Amen, amen. Serikali yetu ya Kongo mpaka ina ministère ya jeunesse. Pourquoi? Pour préparer la jeunesse. Parce que si on ne prépare pas la jeunesse, tusipoandaa vijana wetu, haleluya, kesho tutapata fiasco.
Amen.
Kesho tutapata shida. Ndio maana hata mzazi nyumbani anaandaa kijana. Wakati mama yako anakuita wewe binti, anakuambia mtoto wangu, hii dunia ni hatari. Ishi hivi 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 hivi. Mama yako ana sababu ya kukwambia hivyo. Haleluya.
Amen.
Jilinde mtoto wangu, usiwe haraka kukumbana na kila kijana na kumpenda. Hapana, jilinde, linda ubikira wako. Amen.
Amen.
Haleluya. Sababu wasichana mabikira hawaonekani tena, hawapo tena. Mtu anaanza kujua wanaume angali na miaka 12, 13, mtoto ameshaharibika. Shetani ametuingilia sana. Mnasikia vizuri? Hawa wavulana wanaanza kujua wanawake angali kama na miaka 13, 14. Kalishaanza jua wanawake, kamishaharibika. Na bado ni katoto kabisa. Unaona jinsi dunia imeharibika. Amen, amen.
Amen.
Sasa hii inakuwa shida kubwa sana sana. Ndio tatizo tulilo nalo katika kanisa zetu leo. Vijana wameharibika. Haswa vijana, hakuna wengine. Na tumekuwa chini tukijifunza nini ambacho kinaharibu vijana katika makanisa. Mbona vijana hawatulie tena kama vijana wa zamani? Sababu vijana wa zamani walikuwa wanatulia makanisani. Unaona kijana anafanana Mkristo. Amen, amen. Lakini vijana wa leo hawatulii tena. Amen, amen. Ndugu, unacheka cheka hovyo, tuko kanisani, jiheshimu. Sasa tukaja kugundua sababu ya vijana kuharibika ni sababu kadha wa kadha. Sababu ya kwanza ni utandawazi. Hii mitandao ya kijamii, hizi Facebook, hizi television, hizi namna za mawasiliano zimechangia sana kuharibu vijana wa leo. Amen, amen.
Amen.
Na zimeingia mpaka makanisani. Mpaka makanisani. Wengine unakuta iko mkanisa lakini iko kwa Facebook. Iko anachati. Na hakuna kitu cha muhimu anatazama. Filme za wanawake wenye kuwa uchi, mnalala nazo mpaka manyumbani kwenu. Iko kukitanda, iko na simu, iko anaangalia. Lola ino bwana, lola vile ino. Akini wewe no, wewe pe. Amen, amen. Hicho ndio kimeharibu haswa vijana wetu. Hizi ma SMS, ndugu mmoja akanyang'anya msichana wake hizi simu kubwa hizi. Akasema mimi namnyang'anya hii simu kubwa nimpatie haka kadogo. Akampatia kale kadogo. Anajaza tesa SMS. Hatujui SMS zote zile anaandikia nani. Lakini akishalala kwa kitanda ni kidogo message. Na kila fasi kuko password. Kuko mot de passe. Kila fasi. Ukifungula tu simu mot de passe. Ukitaka enda pote de message mot de passe. Ukitaka enda password. Simu yote inajaa password. Amen, amen.
Amen.
Umoja wakati mmoja tukawanyang'anya wasichana kama hivi, sitawanyang'anya masimu lakini tukawanyang'anya wasichana wote masimu wote. Walikuwa wengi kuliko hapa. Zaidi ya wasichana 100. Wasichana tu tukawanyang'anya wote simu zao. Kila mtu wewe kuya fungula simu yako hapa. Mie papa, fungula leta mot de passe. Akaleta password zake zote tukafungua simu. Soma ma message sasa za ajabu. Amen, amen.
Amen.
Fungula hapo kwenye mavideo. Fungula mavideo. Video za ajabu ziko ndani ya simu ya binti Mkristo. Mambo ya ajabu. Amen, amen.
Amen.
Mwingine hivyo, mwingine hivyo, mwingine hivyo. Zile SMS zao wanatuma maneno ya ajabu. Hiki ni kitu kimechangia kuharibu vijana wetu makanisani. Lakini Jumapili utaona wanaimba haleluya, haleluya. Kumbe wanaishi maisha ya ajabu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napendaga sana kuongea na vijana. Najua hii mnasema mzee leo anatugusa pabaya. Sikiliza niwaambie nyinyi mabinti. Msikie vizuri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnapenda Yesu? Mnapenda Yesu eh? Binti akijiheshimu. Amen. Fille akijiheshimu, hata vijana wa mkartie wanamheshimu. Hii ninawaambia kwa kweli. Wewe jiheshimu tu, hata vijana watakuheshimu bila kuambiliwa. Wataanza kukuogopa wenyewe. Watasema ule fille ule bwana. Attention ule. Ule anakuwa hivi ule. Amen.
Amen.
Na ni pale utapata bwana mzuri. Lakini ukikiwa kifie kiongo hongo. Sasa alongela eh.
Yaani huyu anakuja ndio, huyu naye anakuja ndio, huyu naye anakuja ndio. Habari itasambaratika baraka mzima, sababu bagarso bakwagi na siri. Msiwaone vile vile, wanajua wasichana wote ambao wameshatembea na wao, na wakikutana wao kwa wao wanaongea. Ukipita mubarabara na wao wako hapa, wanapiga na kajiji, anapita anapita ule ajeshi na wewe ushakatembea naye, si nitembea naye kule kumatata kule. Je, na wewe naye, na mie, kumbe akijiheshimie. Nilikuwa nafikiri sasa kinajiheshimia kumbe. Kisha unakuwa tena wanakusalimia tena wanakuambia jambo sere. Jambo. Unapita tena wanakuja wanacheka. Kinapita kile. C'est toujours comme ça. Yaani haujiheshimie. Unashangaa quartier mzima hawakuheshimu tena. Na hata kupata bwana inakuwa shida. Upata ewe kondo ya ungochoa. Ndio maana ndoa nyingi hazikawie tena. Sababu nyinyi bafie hamjiheshimie. Mjiheshimie ba mama. Kwa nini usijiheshimie? Amen, amen. Mungu hawezi kukuita hapa kanisani alafu asikuandalie mme. Mme wako iko. Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Mkijiheshimu nyinyi mtaheshimiwa. Na wa kwanza ambao wanaharibu injili ni nyinyi, sababu nyinyi mko na uwezo wa kukataa. Bagarso, Bwana wabariki eh?
Amen.
Ona hapo kule wanaume. Ona jinsi wanajipanga. Amen, amen.
Amen.
Wewe ukikataa huyo kijana atakuja tena. Unamkomesha, unamwambia koma we shetani. Na leo nitaenda ambia baba yako. Atatetemeka hivi. Amen. Na unaenda kweli. Na unaenda ambia baba yake, unaambia baba yake, baba nakuja hapa nikwambie habari za mtoto wako fulani. Mtoto wako amenikosea adabu, ananisimamisha barabarani kwa watu wengi hivi, ananiambia mambo ambayo ni ya kishetani. Amen, amen.
Amen.
Hey, ukifanya hivyo hakuna atakayekuja tena. Wote wataanza kukuogopa. Haleluya.
Amen.
Wote wataanza kukuogopa. Watasema huyu binti ni wa ajabu. Huyu binti ni mkali. Haleluya. Sasa hiyo habari, hiyo sifa itaenda hivyo ya kwamba huyu binti ni mkali, huyu binti ni wa ajabu, na kutakuja ule ambaye Bwana alikuandalia. Sema amen.
Amen.
Ule ambaye Mungu alikuandalia mume wako atakuja, na huyo atakuchumbia, wazazi wako watajua, kanisani watajua, na mnafanya harusi kihalali. Mnasikia watoto wangu?
Ndio.
Lakini nyinyi sio hivyo. Ndio kwenye shida kubwa hiko hapo. Shida kubwa ni kwamba nyinyi hamjaandaliwa. Tulikuwa tunaongea na wamama. Amai, benuta mkio sungula bana. Unasikia swali niliwauliza eh?
Ndio.
Asika mkwake mnashauria watoto? Mbona watoto wanaharibika hivi? Ule mama akajibu akasema, baba, tunashauria watoto lakini watoto hawasikii. Amen. Tunashauria watoto lakini watoto hawasikii. Hamsikii mashauri ya wazazi. Ndio maana mnaaibisha mpaka wazazi. Haleluya. Lakini hata hivyo unataka mtumikie Mungu kazi. Hapana. Hapana. Nyinyi ni vijana wa Kristo. Semeni amen. Nyinyi ni vijana wa Kristo. Lazima muhubiri Yesu katika maisha yenu. Amen, amen. Muhubiri Yesu. Amen. Hivi wengi miongoni mwenu sio bikira tena. Bamanga mule yao, baisha jua wanaume. Na hawajaolewa. Comment expliquer ça? Ukristo gani mko nayo? Tomona mule bonyonyo. Mule bonyonyo. Hamjiheshimi? Amen, amen. Na unajua vijana ambao ulitembea nao. Amen, amen. Mimi sisi daima tunafanya mikutano na vijana. Na lazima tuwaambie kweli kinagaubaga. Amen. Amen. Sema unapenda Yesu eh? Hii ndio injili ya mitume na manabii. Wengi hamjiheshimu. Na nikwambie siri, daima c'est toujours comme ça. Hawa wavulana akishaoa binti ambaye sio bikira tena, ameshatembea na wanaume 10. Wako wapi? Mwana ele mwanaume abo nyatala balumiana yomi. Asimo bala. Onga munyatala watu waleteseke. Amen, amen. Na mkanisa unakuja eti uimbe kwaya. Kwaya. Unaimbia Mungu, unaimbia shetani.
Chukiza Mungu. Hivi mnaelewa? Naongea kwanza na nyinyi wasichana, mko wengi hapa. Msikie jinsi ninavyowaambia. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Amen. Semeni amen. Semeni amen. Msipoambiliwa mambo wazi wazi hivi, amen, sisi pia tutashindwa kuwashauria. Sababu nous avons une charge sur vous. Nous sommes vos parents spirituels. Sisi ni wazazi wenu wa kiroho. Kule nyumbani mna wazazi wenu wa kimwili. Wazazi wa kimwili pia wanajitumainia wazazi wa kiroho. Wanasema mtoto akishindikana kunyumba, wenda akienda kukanisa ataenda kunyooka. Sasa ukishindikana kunyumba, unashindikana na kukanisa. Sasa wewe utaenda wapi sasa? Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Sasa na hapa ndio kanisani. Mkristo, hakuna raha kama mtu kuwa Mkristo. Mkristo ni mtu wa kujiheshimu. Binti Mkristo ni binti wa kujiheshimu. Binti Mkristo anajulikana mpaka mitaani. Amen, amen. Napenda sana nikikutana na mabinti wa Kristo. Haleluya. Mzee amkele shitwale mzee awainyemia. Aka watechi. Ala watechi ekele shito. Anavaa kama Mkristo. Binti Mkristo hawezi vaa kama wao wambaraga wa hapo chini. Hapana. Binti Mkristo anajiheshimu. Wewe si unajua Mungu wako ni Bwana Yesu Kristo? Haleluya. Unajua Mungu wako ni nani? Ni Yesu Kristo. Alafu utakosaje kujiheshimu? Na kila mtu anapaswa kutambua huyu ni Mkristo. Haleluya. Amen, amen. Kama ulikuwa umeshatembea na wanaume na wewe hujaolewa, haleluya, nakwambia kuanza leo, amen, amen, usifanye hicho kitendo tena. Mnasikia vizuri? Usifanye hicho kitendo tena, sababu ulifanya katika ujinga. Amen. Ambia yule kijana ambaye anakufuatafuata, wewe anakuambia unaona, mie nakupendaka, nafanyaka nikikuona roho inadunda. Wengi ni bongo tu, roho haidundi hata kudunda. Anatafuta tu azini na weye, baadaye ajitokee. Ce que je vous dis, c'est ça la vérité. Kama nyinyi mngekuwa mnasikia mashauri yetu sisi, hamngekuwa hivyo jinsi mlivyo. Unajua sisi tunahuzunika sana rohoni tunapoona mabinti zetu hawajiheshimu katika makanisa. Amen, amen. Inatukosesha amani mpaka tunaamua basi acha tuache kazi, sababu hakuna maana ya kushinda kila siku unahubiri, kila siku unahubiri, na watoto hawageuki na watu hawageuki, ni wale wale tu. Ina maana gani? Bora nikae kwangu nyumbani nisije kutoka toka jasho hivi ambayo haina faida yoyote. Amen, amen. Unasikia pale nje, hey, alikamatiwa tena, sababu habari ya uzinzi inatawanyika kama petroli. Niwaambie siri, wa kwanza kujua wazinzi anakuwaga mchawi. Si mnajua mchawi eh? Yaani ukianza toka tu na mtu fulani, wachawi watajua kwanza. Baadaye habari inakuwa sans source, bila source principale. Unasikia tu unasikia fulani anatokaka na fulani, unasikia fulani. Sasa habari ulitoa wapi? Na mimi niliambiliwa. Unasikia fulani anatoka. Ulitoa habari wapi? Na mimi niliambiliwa. Sasa hakuna mwenye atakwambia mimi niliona, lakini kweli kuko mwenye aliona. Sasa ile saa ulikuwa usiku ile, wachawi ndio wanakuwaga wa kwanza kuona. Kisha sasa hatasema eti niliona wakati ninawanga. Yeye atakwambia na mimi niliambiliwa, aseme huyu ni mtoto wa fulani, ule mwana aponeka. Ndio maana vijana wengi wakitaka kuoa wanauliza kwanza mama zao, bibi zao. Amen, amen. Watu wangetoka kwenye ulimwengu wapate mabinti wazuri kanisani, wapate mabinti bikira, misea achila maengo bikira hapa kanisani. Amen. Lakini angalia kanisa zetu. Bana bamwanjikole anabia ya, yani hili jambo linatusumbua mpaka vichwa kutaka kupasuka. Haleluya. Sababu niwaambie siri. Plupart des cas, on demande aux garçons. Tunauliza ule kijana, si mnafanya ndoa? Harusi, harusi, siku ya kwanza bam, wazee wanafika pale. So unaona kama watumishi wanafika pale. Unafikiri ni nini hii? Unafikiri wanakuja kula ugali yako? On appelle les garçons. Eh bwana. Habari gani? Nzuri mzee. Huyo fille est-ce qu'alikuwa vierge?
Hata mzee, yani nilikuta wazi tu. Yaani hakuna.
Njoo vile.
Sema
Unasema kweli kabisa.
Asema ndio vile mzee. Wazi kabisa. Hakukuwa vierge.
Mzee anatoka pale kudesi. Desi, yani roho mpaka imekuwa desi. Amen. Nasema huyu fie alikuwa anatuimbia mkwaya huyu unakalika sauti kake Yesu Kristo, kumbe alikuwa mzinzi. Huyu fie huyu anapanda pale kwa mimbara anajipanga, nyie mko na option za kujitafutia mpaka anapiga magoti. Hallelujah. Kumbe ni mzinzi. Amen, amen. Hayo mambo yanasumbua sana wazee. Haleluya. Mabinti, mabinti, ninaambia kwanza mabinti, kwanza leo mjiheshimu. Hapana kuvulavula nguo zako mbele ya n'importe quel garçon. Mnasikia vizuri? Unaona tu kanakuja tu kanaiba perfume ya mama yake. Kuna wengine hawana hata mafuta hapa. Mafuta ya kujipaka tu hana. Amen, amen. Mafuta ya kujipaka iko anaiba ya mama yake. Ama kambino ndio washikala mekopo. Na yeye anapewa ule kutoka na mama yake anajipakala. Kisha sijui uone sasa. Umemwona nafanyaka nikikuona roho inadunda, yeah? Inadundia wapi? Inadundia wapi? Si ni bongo tu hii. Amen, amen. Na wewe naye unasikia harufu ya mafuta. Hata na mie roho inadundaka. Inadundaka wapi? Si ni bongo tu. Roho inadundaka kweli, si ni bongo tu. Amen, amen. Na ndio maisha mnaishi kanisani. Unakuta huyo kijana ni wa mkanisa, ule pia naye ni wa mkanisa. Na amwambie mama zenu wazazi. Na mnajua nani alikudevierisha, unajua ule hatokake mkichwa, wikelele ewe, ngabile kaskile wikelele ewe. Kaskile twalo sangano matata. Omanda oja kaskile ni bimo ema ile ni bimo ema. Nalo baraka kaskile hapana, mimi sipendi mimi nishaokoka. Lakini kaskile akanikaza kunguvu mchungaji, njoo maana ilikuwa vile. Ulikubali na wewe. Amen. Mabinti mnakubali kujiheshimu? Haleluya. Haleluya. Tukipata mabinti ambao wanajiheshimu, tunajua hii baraka kiroho. Usione hii baraka hivi. Amen. Hii baraka hii muko wachawi wa hali ya juu. Hii baraka muko wa Freemason. Hii baraka muko wa Illuminati. Hii baraka muko wa Eckankar. Hii baraka muko wa Lion Clubs. Hao tunawajua, we know them. Mnasikia vizuri kisa nawaambia? Vyama vyote vya shetani viko hapa. Hapa hivi. Yaani hawa vijana wengi wa kiulimwengu mnaowaona, wengi ni wafanyakazi wa shetani. Mnasikia vizuri? Na nikawaeleza hivi, hii baraka sisi tunaijua. Kuna magari inatembea hapa lakini sio gari. Umumulenge ni watu wenyewe shaka kufa, unaona kama gari kumbe sio gari. Kuna nyumba zinajengwa hapa ni damu za watu. Ndio maana hapana kuwa haraka kutamani mali usiyoijua. Tamwite benu. Itafika hatua utafanya uzinzi na majini bila wewe kujua. Tuwaambie lugha gani ili msikie? Kuna mapepo inakuja hapa. Pepo linaweza likaje mpaka likiingia hapa, linavaa mwili wa binadamu. Unaelewa vizuri? Na linatembea kabisa na linasema haleluya. Kumbe ni jini kutoka kuzimu. Na inakuja inakufuata na inatembea na wewe. Ikiacha mbegu zake ndani yako, uko malere. Unabaki na laana kubwa. Hivi mnasikia? Sasa kwa nini msijiheshimu? Haleluya. Kwa nini msijiheshimu useme hapana, mimi ni binti Mkristo. Binti Mkristo ana utaratibu wa kuolewa. Ni raha gani kwa binti Mkristo? Haleluya. Ona jinsi mnapendeza nyinyi wote, mnapendeza pendeza na wanao wanapendeza. Mpendeze vile mpaka katika roho zenu. Haleluya. Jinsi mnavaa vizuri sana. Nimependa jinsi mnavaa. Amen, amen. Basi muwe hivyo mpaka katika roho zenu. Haleluya. Mkiishi hivyo mtaona mkono wa Bwana na mtampa Bwana utukufu. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Mnasikia ya mashauri ya Roho Mtakatifu. Amen, amen. Hapa njoo kwenu nyumbani, ndio mahali pa kuwashauria hapa. Kwa hiyo ukitoka hapa, si ulikuwa na alikuwa na nini? Kaskile ye Asomani yule mwenyewe mko mna papa naye, huyu njoo boyfriend wangu. Asokolo. Okay. Si Asokolo wewe njoo ili mimi niko na umoya tu ni Asokolo. Hapana. Sikiliza kwanza. Amen. Sikiliza kwanza mashauri ya Roho Mtakatifu. Ukirudi leo kamuite Asokolo. Sérieusement. Amen. Si unamjua? Dada kule mwisho si unajua nani ule? Okay, sawa. Ukitoka leo kanisani mwite. Mwambie hivi, papa, à partir ya leo désormais. Amen. Hupashi kunigusa, sipashi kukugusa. Sababu wengi hapa maziwa ishaguswa guswa hovyo na wanaume. Hii tunajua ndio kweli ambao mnaishi makanisa. Iko hapa Mkristo anaimba, lakini akitoka kule kanisani kwa vijana wanagusa gusa maziwa yake ovyo. Wewe ni mpagani tu, hujawahi kuokoka. C'est que je vous dis, c'est la vérité. Hujawahi kuokoka kamwe. Hakuna binti Mkristo ataacha maziwa yake iguswe na mwanaume yoyote. Hakuna. Mpaka siku utaolewa. Amen. Lakini wengi hapa ovyo mnaguswa guswa tu. Hamjiheshimu. Mle bonyonyo. Mnajua bonyonyo. Amen. Sasa ili kutokujiheshimu, nani atakuheshimu? Na wewe mwenyewe hujiheshimu. Haleluya. Sasa ukirudi leo kamata msimamo. Amen. Obetemse ankeleshito. Umwite Kasikili, mwambie papa Kasikili, tulifuatana mimi na wewe tukaidiana kwamba tunapendana. Sawa. Sitavunja upendo wetu. Sawa? Ninakupenda, unanipenda. Sawa. Lakini kwa swala la kugusana, ewa, mimi na wewe mwisho ni jambo jambo. Full stop. Est-ce que mnajua jambo vizuri? Njoo, kwa ya kwanza papa. Come, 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 come. I want to show them. Muangalie jambo vizuri. Yaani mkikutana na Kasikili ni hivi tu. Jambo jambo basi. Amen. Mnaongea mengine. No, unaona mimi napenda nikuoe na siwezi kula mbombo ambalaje. Aseme papa, kama upendi toka. Tafuta mwingine. Kama unapenda tiki sinavyokuambia. Amen. Na twende kwa wazazi wetu. Hapana kufanya kitu kinyume ya wazazi. Ni laana kubwa. Mnasikia vizuri? Unaenda kwa wazazi wenu na umuulize na yeye alisharuhusiwa na wazazi wake. Vous comprenez ce que je vous dis? Huu ndio utaratibu wa Wakristo. Ndio nilisharuhusiwa na papa na mama. Okay. Twende sasa na sie kwetu. Unaenda kwenu, unaambia papa yako, papa, huyu njoo Kasikile, njoo fiancé wangu. Ah, okay. Twende sasa kwa kanisa. Unasikia vizuri? Mkishamaliza familia mbili, mnakuja sasa kanisani. Mnaambia sasa mchungaji. Mchungaji, huyu njoo Kasikile alisema ananipenda. Mchungaji naye atakuweka chini. Anamuuliza maswali. Mnaona utaratibu? Ah, anaongea, ewa Kasikile unapenda huyu binti? Ndio mchungaji, nampenda sana. Fanyaka nikimuona mchungaji, nasikia roho inapiga kuku. Okay. Mchungaji anasema sawa, haina shida. Lakini kumbuka huyo ni Mkristo. Wewe ni Mkristo? Ndio, mimi ni Mkristo. Unaingia hapa Siloamu? Ndio, naingia Siloamu. Okay. Sababu tunawana sisi kwa sisi. Ati wewe uolewe na malikia. Hey, nani atakubali hiyo?
Hakuna.
Hey, tuambie kweli, unafikiri eti ile ni kanisa?
Hapana.
Ile ni chama ya wachawi. Sikiliza niwaambie, moi-même j'ai fait l'interview avec Bolangi pas une seule fois. Mimi na Bolangi tunaongea. Haya mahubiri tunayahubiri mpaka pale kwao. Sawa? Niwahakikishie mbele za Mungu na mbele za dunia. Ile pale sio kanisa, ni chama cha wachawi. Usirogwe kwenda pale. Mnasikia vizuri?
Ndio.
Ati wa Mirago, ile sio kanisa, ni chama cha wachawi. Hiyo wanafanya hapa hii wa Mirago hii. Achana na kitu kama kile. Mnasikia vizuri?
Ndio.
Sijui waedake nini eti tunakataa wazungu. Huu ni ujinga mtupu. Achana na mambo kama hayo. Amen, amen.
Amen.
Hizi kanisa zetu za uamsho. Okay. Sawa eh? Hizi kanisa ambazo zinaabudu Yesu Kristo. Okay.
Amen.
Amen. Ah. Hapana huyo babu ile na Bolangi ile lunga choko ndao.
Oh,
Na ni mchungaji gani atakubali vile? Kwanza mchungaji mwenyewe, kwanza wewe peke fia unapaswa muulize uko wa kanisa gani? Ile malikia wa umeme. Toka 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 wewe. Shetani, toka kule. Mapepo wewe. Amen. Haleluya. Kwa hiyo mchungaji akishajua anawaweka sasa kwenye utaratibu. Amen.
Amen.
Utaheshimisha wazazi wako.
Wazazi wanajisikia karaha wakiona mtoto wao yuko hivi. La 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 la. Asha ina mama akiyungwa leshe. Ngwane mwana asaka inabule. Amen. Maha no owaye emaha wane mwana asaka inabule. Lakini ukifanya hivi chemi tololo. Aite kwa sababu selina. Amen. Mnahuzunisha wazazi wenu, na sio wazazi wa kimwili tu, na wa kiroho pia. Hasa benu bamiseka benu. Tukio tumangu mkokota matobile. Kama tuanze kuwapiga fimbo ndio msikie, hatujui. Tuanze mko mafimbo. Amen, amen. Si mnasikia mashauri ya Roho Mtakatifu? Aha, mkienda leo mgeuke. Muishi kama Wakristo. Mtembee kama Wakristo. Amen, amen. Mungu atafurahi mbinguni na sisi tutafurahi. Na wazazi wenu pia watafurahi. Haleluya. Haleluya. Basi Bwana abariki haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Samahani sana, nimekawa sana. Nilikuwa napenda niimbe kidogo. Unaweza niruhusu?
Imba.
Unajua wenyewe ni waimbaji na mimi pia napendaga sana kuimba. Amen.
Amen.
Sasa mimi nitaimba nyimbo Chebembe. Nyinyi mnazijua hizi kweli? Ye. Kidogo kidogo eh. Huwa wanaimba hivi. Wanakoma mlobelo kendo, tenda na Yesu, tenda na Yesu, le abobani botoshiole, obwele Yesu byage. Tenda e, tenda na Yesu, tenda na Yesu, ewe imbonjwa enda e, aona e, ite byose byole, obwele Yesu byage. Haleluya. Mmeshapata nazoea. Amen. Aha, twende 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 sasa. Wanakoma mlobelo kendo, tenda na Yesu, tenda na Yesu, le abobani botoshiole, obwele Yesu byage. Tenda e, tenda na Yesu, tenda na Yesu, ewe imbonjwa enda. Aona e, ite byose byole, obwele Yesu byage. Tenda, tenda na Yesu, tenda na Yesu, ewe imbonjwa e. Onda, onda, ite byose byole, obwele Yesu byage. Wanalena ni mo ityo e, tenda na Yesu, tenda na Yesu, wana baba chi wana byasona, obwele Yesu byage. Tenda e, tenda na Yesu, tenda na Yesu, ewe imbonjwa enda. Aona e, ite byose byole, obwele Yesu byage. Tenda e, tenda na Yesu, tenda na Yesu, ewe imbonjwa e. Onda e, ite byose byole, obwele Yesu byage. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana. Bwana Yesu awabariki. Karibu sana.
Shangilia neno kwa makofi makubwa na vigelegele. Kama umebarikiwa jioni ya leo, shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Makofi yako hata Chef Darwin kamata, shangilia tu makofi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa neno na Mungu wako tena azidi kubariki ili tena kesho tupate ingine bora kuliko hii. Tunapenda mafundisho, mtusaidie ili tuongoke na sisi. Amen, amen. Basi utakuwa wima mahali ulipo, nitakusumbua tu usimame kwenye huko, usimame ili tupate kumsifu Mungu na kumwabudu. Watu wima, kuwa wima, kuwa wima.
Ili tupate kumsifu na kumwabudu. Ulishasikia neno, inabidi sasa uende na sifa na maabudu pia. Karibu kwa kwaya kwa sifa na maabudu. Karibu, karibu.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele kama unampenda. Tunafika muda mzuri ya kusifu Mungu na kumwabudu. Kama unachezaka ufunge vikwembe mkiuno, hapa tunataka cheza sasa. Beta mololo mololo mololo